Na serikali inalenga kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza yaani polio kwa watoto milioni 5 walio na umri wa chini ya miaka 5 katika kaunti 10. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akizindua kampeni hiyo alisema kwamba kampeni hiyo itafanyika kwa awamu tatu.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alikuwa katika hospitali ya Ruiru Level 4 katika kaunti ya Kiambu kuzindua kampeni dhidi ya polio. Kampeni hiyo itaanza katika kaunti za Garissa, Kiambu, Nairobi na Kajiado ambapo watoto milioni 1.8 wanalengwa na itaendelea hadi tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu. Awamu ya pili na tatu ya kampeni hiyo itatekelezwa mwezi Septemba na Oktoba ambapo kaunti za Lamu, Tana River, Wajir, Mandera, Kitui na Machakos zitahusishwa.
Na chanjo hili ni rahisi sana. Nataka kuhakikishia, I would not have been under this burden, living on crutches for now 60 years. It's terrible. Only 2 drops and polio will be eradicated.
I acquired polio in 1972. By then I was 1.5 years. So when my mom came home, alipata niko na high fever and she decided to take me to the nearest facility. Daktari mwenye aliniattend akanidunga. So according to my mother, I was injected and I was not able to stand again.
Makundi yanayotoa chanjo hiyo yataenda nyumba baada ya nyumba kuwachanja watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 licha ya kuchanjwa awali.
As a ministry, we are cognizant that our population remains at risk as long as cases continue to be reported in the two endemic countries.
Waziri Nakhumicha alihakikishia umma kwamba chanjo hiyo haina madhara yoyote.
In 2013, we had a polio outbreak in Garissa County. As a result, 14 people were paralyzed, and sadly, we lost 2 lives. As such, cases of children under the 15 years normally show signs of weakness of limbs, arms, legs, which is not due to injury, should immediately be reported to the nearest health facility, as these are the first signs of polio.
Our immunization coverage stands at 80%, but that national figure masks the disparities and inequalities that exist, especially in the northern arid lands. For example, the figure for Garissa, where the current epicenter of this outbreak, is 17%. Those pockets of children who are not immunized then pose a huge threat to others, even those who are immunized.
Shughuli sawia na hiyo inaendelea katika kaunti ya Garissa. Gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama alihimiza wakazi kuwapeleka wana wao wachanjwe.
Please sensitize this very, very important campaign through the chiefs also. I hope that is easy to do. We need to ensure we get the highest value from this exercise by reaching the farthest corners of our villages.
Polio husababisha kupooza na katika visa vingine husababisha kifo. Kwa miaka 10, Kenya haikuwa imeripoti visa vya polio. Hata hivyo, taifa hili limekuwa na visa 6 vya chamuko la ugonjwa huo wa polio katika kaunti ya Garissa vinavyohusishwa na chamko katika nchi jirani. Nancy Okware, Darubini.